Biashara na kada kutoka Arusha. Karibuni Dodoma. Namwita Mheshimiwa MARGARET.S.SITTA, jiandae Boniface Getere, jiandae Tarimba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai. Naishukuru pia familia yangu na wananchi wa Urambo kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kupongeza Wizara ya Elimu kwa jinsi ambavyo inafanya kazi kwa bidii. Wizara hiyo ni ngumu, inahitaji kwa kweli maarifa, juhudi na kweli wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Hongera Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote, Katibu Mkuu, makamishna na wengineo. Hongereni sana kwa kazi kubwa. Nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya wananchi wa Urambo kushukuru wizara hii kwa kutupa sisi VETA, kwa sababu VETA kwa kweli ni ukombozi. Vijana wengi ambao hawana kazi wanapata ujuzi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutupa VETA. Ombi letu ni kwamba tuongezewe majengo, tuongezewe na ujuzi ili vijana wetu waendelee kunufaika na swala la ufundi, kwa sababu ufundi ni swala linalosaidia sana sasa vijana wasiokuwa na ajira ili nao wapate jinsi ya kuishi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningewaomba Wizara ya Elimu itilie mkazo sana masuala ya VETA. Nchi nyingi zilizoendelea zimetiliwa mkazo sana masuala ya ufundi. Kwa hiyo nitawaomba sana waendeleze juhudi yao ya kueneza VETA zaidi, lakini pia kuongeza aina mbalimbali za ufundi ili vijana wetu wanufaike. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ya walimu yamezungumziwa sana na mimi naunga mkono waheshimiwa wabunge wote waliozungumzia umuhimu wa kuwajali walimu wetu. Unapozungumzia elimu, vitu viwili unaanza: wanafunzi, walimu, alafu ndio anakuja majengo na kadhalika. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametusaidia kwa upande wa majengo ya kila aina, maabara, madarasa. Kwa kweli tunampongeza sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kujali elimu. Ombi langu mimi, unapoongeza wanafunzi maanake ni kwamba unaongeza walimu zaidi. Sisi kama Tanzania tunahitaji kuwa na walimu 433,992 ili uweze kukidhi mahitaji ya hapa. Kwa mfano mimi Urambo tunahitaji walimu 600. Kwa hiyo kwa nchi nzima mahitaji yetu ni 433 laki nne, sorry, 433,992 ndio mahitaji ya walimu wetu. Sasa ombi langu, unapokuwa na idadi kubwa, mimi naamini kabisa kwa jitihada ya serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, walimu hao watapatikana tu. Mimi naamini kwa jitihada ya mama yetu Samia Suluhu Hassan walimu hao watapatikana. Lakini unapokuwa na idadi kubwa ya watendaji kazi kama hawa 433, mimi naamini unahitaji chombo chao maalum cha kuwahudumia. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu iliunda sheria ya kuanzisha TSC hapa nchini. Na ukiisoma ile sheria inasema wazi kabisa ni kwamba sheria TSC ni kuwa ndio chombo cha ajira na maendeleo ya walimu na taaluma yao. Lakini ukiangalia sheria ilivyo na kilichotokea si sawa. Naiomba serikali irudi kaiangalie ile sheria. Ukiisoma la kwanza inasema kuajiri. TSC haiajiri. TSC haipandishi madaraja. Inashughulikia sana masuala ya nidhamu na kadhalika. Ombi langu mimi kwa kifupi ni kwamba serikali iangalie ile sheria iliiunda yenyewe kwa nia nzuri, kwamba kikundi kikubwa cha walimu kilivyo kihudumiwe na chombo kimoja. Sasa hivi ndio naona walimu wengi wanaomba hiki na hiki, wanashindwa kupata uhamisho, wanashindwa kwenda kwa sababu wanahudumiwa na vyombo vingi. Naomba kwa heshima na taadhima TSC iundwe upya kwa kuiangalia sheria upya, haifanyi kazi iliyotakiwa. Kwa hiyo naamini serikali yetu nsikivu itasikiliza. Serikali ilikuja na sheria inaitwa Teachers Board, Professional, ilikuwa Teachers Board, Yaani sheria ya Teachers Board sijui ilikuwa ni ya nini? Kwa sababu ile imeongeza tu mzigo wa serikali. Ukiunda TSC nzuri, umo umo ndani wataangaliwa kwa kila kitu, professional, kwa upande wa profession, kwa upande wa nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria ile sheria ingeangalia upya, kwa kweli ingefutwa tu, badala yake kile chombo kikaingizwa ndani ya TSC. TSC inamwangalia mwalimu kwa vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo kwamba TSC iangaliwe upya, iwe one stop center kwa ajili ya mwalimu.
Itakuwa ni nafuu sana kwa walimu, watapata morali ya kufanya kazi. Na pia wako waheshimiwa wabunge wengine wameshazungumzia kwamba maslahi ya walimu yaangaliwe. Ni kweli zamani kulikuwa na teachers, kulikuwa na posho maalum kwa walimu wanaofanya kazi vijijini, kulikuwa na posho ya ualimu, lakini serikali yenyewe inaweza kuangalia tunawamotisha vipi walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu, na hasa ukiangalia pia walimu wa sayansi, hisabati na lugha pia kwa ujumla, ili waweze kupata motisha kufanya kazi. Lingine ambalo nimetaka kulizungumzia Mheshimiwa Naibu Spika ni swala la ukaguzi. Hapa nchini tuna shule zipatazo 24,000. Shule 24,000 si rahisi kuzikagua kwa hali ya ukaguzi ilivyo kama idara. Mheshimiwa, haiwezi kuwa idara alafu ikahudumia shule 24,000. Jawabu lake navyoona mimi na naishauri serikali, baada ya kuwa idara chini ya Wizara ya Elimu, iwe taasisi inayojitegemea, wapewe fedha za kutosha. Nashukuru serikali imejenga ofisi zao tumeziona, lakini bado wanahitaji kuwa taasisi inayojitegemea. Huwezi wewe kwenda kumkagua mkurugenzi ambaye amekusaidia mafuta asubuhi, anakusaidia mafuta alafu baadaye unampelekea kwamba shule yako hii mbovu na hii, haiwezekani. Mheshimiwa, tukitaka shule zetu zifanye kazi vizuri, walimu waangaliwe ufundishaji wao na kupewa ushauri from time to time, lazima ukaguzi ijitegemee. Ombi langu kwa serikali, ukaguzi sasa hivi wanasema quality assurance na nini, yeah, udhibiti ubora, lakini mimi nafikiri wapewe iwe authority inayojitegemea ili hata wakija kumshauri mkurugenzi kwamba shule yako hii na hii na hii na hii na hii ifanyiwe hivi na hivi, watasikiliza. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi bado serikali inahitaji kuimarisha ukaguzi ili wafanye kazi yao, na kazi yao ni muhimu.